Kuna ndio hili jambo mimi hupenda kueleza wavulana. Ikiwa unaona kwamba huna mshahara wa kumwezesha huyu msichana kumpeleka out kila mara na kumwonyesha kwamba waweza kununua chips na kuku, usimzoeshe akiwa ni mchumba. Maanake ukimzoesha akija nyumbani atataka hivyo hivyo kula hivyo viazi na kuku, na vitakuwa haviwezekani. Kwa hivyo muonyeshe kile kiasi cha uwezo wako. Usimwonyeshe mapenzi ya kwamba kwa sababu unatafuta ung'ang'ane kile kiasi cha kwamba siku mkiingia ndani ya nyumba havitapatikana. Hilo jambo mimi huwa napenda kuwaonya sana.
Bi Msafwari, wakati huo lazima umuoneshe msichana kwamba unaweza kila kitu, ili mradi tu aweze kukubali.
Sasa kuna nakuelewa, lakini ndio nataka kuambia kwamba ni afadhali akujue true color yako. Usijaribu kumuonyesha zaidi ya kwamba na kwamba hutaviweza. Ukimuonyesha zaidi, kama kwa mfano kuna wasichana hupendwa na mtu ukamkuta kwamba anampeleka msichana hata klabu cha kunywa pombe na akaanza kumchanganyia na Sprite, changanya kidogo kidogo, changanya. Sasa utakuta kwamba mwanamke kama yule ukimuoa ndani ya nyumba, ukija ukitaka kutoka we utoke, atakwambia utoke, maanake ulikuwa ushamzoesha hiyo Sprite kuichanganya na chupa. Kwa hivyo ikiwa unaona kwamba hungependa ile tabia iwe kwa nyumba yako, usimzoeshe msichana kumpeleka mahali kama pale, maanake kuja kumrudisha kwa laini itakuwa si jambo rahisi. Kwa hivyo nenda naye na kiasi chako kile utakacho kiweza hata wakati ambapo mmeoana. Maanake ili jambo la kuoana si jambo la kusema kwamba leo umeoa, tabia ulizokuwa nazo ukiwa mvulana ama marafiki uliokuwa nao ukiwa mvulana ama ukiwa msichana utaendelea nao wote. Lazima uangalie kwamba kama unaoa ama unaolewa, marafiki sasa utarudi kwa wale marafiki wa utu uzimani. Kwa sababu ukizidi kuendelea na vijana sana, kwamba kwa mfano hivi leo ndio umeolewa, bwana anataka kwenda out na wale vijana alikuwa nao, msichana anataka kwenda out na wale wasichana walikuwa nao, uende mkutane nyumbani kama ni saa ngapi, kwa sababu nyinyi ni wafanyikazi, basi wewe utoke kivyako, yeye atoke kivyake, wewe uko na marafiki, yeye uko na marafiki.
Na wale wasichana.
Sikufichi mwanangu, hiyo ndoa haitatoboa. Ni lazima wote wawili wabadilike, wakaweze kukaa, wasomane, wapikiane, waone kwamba maisha ya mke na mume ni yapi.
Kwa hivyo Bi Msafwari, unasema kwamba unapoolewa ama unapooa, wale marafiki ambao ulikuwa nao wakati huo unaachana na wao, unataka.
Ule lazima upunguze na lazima uchuje, kwa sababu ukisema kwamba utaenda nao kwamba katika ile miendo mlikuwa mwaenda nayo uendelee nayo, havitawezekana. Sikufichi, hautatoboa. Kwa sababu hivi wewe bwana ameingia nyumbani, labda bwana alikuwa amependa kwenda nje mpaka saa 8 za usiku. Wale vijana wenzake wamshikilie mpaka saa ngapi? Saa 8. Mke ndani ya nyumba utaanza kubadilika. Kwa nini umenioa juzi na waja saa 8? Na ukiangalia katika hali ya ujana una mambo mengi ya kutoka, unaona kina Ramogi kwenda nini. Sasa utakuta kwamba vitu vingine kama vile basi, kama hamtakuwa mko pamoja, itabidi mupunguze. Msipopunguza haitawezekana. Kila mtu atamwona kwamba mwenzake anamnyima mapenzi. Kama ni mke unaona unanyima mapenzi, kama ni mume unaona hupati mapenzi yako sawa. Na hasa kwa upande wa mwanamke, sikufichi mwanangu, utakubali kwamba umeolewa alafu uwe na zile tabia za kusema kwamba kila weekend utatoka.
Naam.
Wacha nikwambie kwa yule ambaye unasema umekubali.
Ukiacha Bi Msafwari utaonekana kwamba umeanza kujizeesha. Unajua mimi pia madada zangu kidogo niambia wewe siku hizi umezeeka zeeka.
Na nakuelewa. Umezekazeeka. Sasa kule kuzeeka, kuolewa si kwamba ndio unazeeka. Sasa nataka kuniambia ikiwa utataka nyumba yako iwe sawa, urekebishe mambo yako nyumbani kwako, nyumba yako iwe smart, mume wako umtengezee chakula, kwamba ndio umezeeka. Wanaokuambia wanakudanganya na ni warongo, wacha wazeeke wao. Haya mambo ya kusema kwamba mwanamke umeolewa na hautabadilika tabia zile ulizokuwa nazo ukiwa nazo msichana, havitawezekana. Maanake sasa wewe ulizoea kukaa kwenu labda mko wawili watatu mwasaidiana vitu ndani ya nyumba. Lakini hivi leo hivi umeingia kwenye nyumba ambayo wewe wafanya kazi, lakini ile nyumba lazima ibadilike, maanake ile nyumba iko na mke.
Naam.
Lazima uangalie kile ambacho kimekosekana katika ile nyumba, kama nyumba ya mwanamke ugeuze. Sasa kama utakuwa wewe watoka nyumba yako utaigeuza lini? Lazima uangalie nyumba yako na uketi na mume na umpikie, ajue kwamba wajua kufanya nini, wajua kupika. Kwa hivyo si kwamba ati kuoana watu wanavyochukulia katika ule urafiki ndio ile hali mtaketi naye ndani ya nyumba, uende ukanunuliwe chai na thermos uletewe. Elewa kwamba una majukumu katika ile nyumba, una majukumu kwa yule bwana. Mume naye ana majukumu kwa mke wake. Maanake hata kama mke anafanya kazi kwa mfano, na huyu mke ana pesa, ni lazima uhakikishe we kama mume, mke amepata pesa yako. Mke amepata pesa ya mume. Mume ni kichwa, si kichwa hiki basi kiseme kwamba mke ana kazi, basi huyu mume asitoe pesa ya kumsaidia mke. Hata kama una mshahara mkubwa, basi huyu mume wake lazima mume ahakikishe kwamba huyu ni mke wangu na majukumu yangu mimi kama kichwa ndani ya nyumba, uhakikishe kwamba umeprovide Pesa kwa mke wako ndani ya nyumba.
Kwa hivyo mwanamke anapoolewa, Bi Msafwari, unasema kwamba asiweze kutumia ndururu yake ndani ya nyumba.
Si kwamba asitumie ndururu yake. Lazima waketi wote kwa pamoja, lakini mume aelewe kama mke ako na kazi, lakini aelewe kwamba kichwa cha nyumba ni mume, ili aelewe kwamba yeye ndio ako na majukumu ya kusema kwamba kuna zile, kwa mfano sasa kama umeolewa, bwana ako na nyumba, si kwamba utasema kwamba leo nimeolewa mimi ndio nitakwenda kulipa nyumba, sio yule bwana nyumba ni yake.
Naam.
Sasa kama ni kusaidiana, msaidiane, lakini ile pesa ya bwana ni muhimu akuonyeshe kwamba yeye ni mume.
Na wale wa kusema kwamba tugawanye nusu nusu.
Kugawanya nusu nusu ni mapenzi yenu, lakini wale wanasahau majukumu kwa wake ndio na watu wa makosa. Lazima uelewe kwamba ikiwa kwa mfano sasa tuzungumzie kwa mfano mke anafanya kazi Mombasa, bwana yuko Nairobi. Sasa yule bwana kwa sababu anafanya kazi Nairobi, anajua mke ana pesa, hampelekei pesa yake. Ni makosa. Ikiwa ulisema unaoa, unajua kwamba huyu ni mke wangu, mimi nafanya kazi Nairobi, chukua pesa, ujue kwamba katika hii nampelekea pesa kwa upande wa mke, naye ajue kwamba gharama zake za nyumbani wewe kama mume umezipeleka. Lakini si kwamba kwa sababu unajua mke ana pesa na umeoa mke, basi utakuwa kwamba hutampelekea mke wako pesa. Hivyo haiwezekani. Kwa hivyo mume unapokwenda sema unaoa, elewa kwamba wewe ni kichwa kitakachokwenda kubeba ile shingo ya mwanamke, lakini si kwamba wewe mume ubebwe na mwanamke, haviwezekani.
Bi Msafwari, kuna mmoja hapa amesema kwamba wakati akiwa nyumbani kwao yeye alikuwa habebi, haendi kuchota maji kisimani, lakini alipoolewa kwa bwana, familia ya mume wake wanachota maji kisimani, jambo ambalo hajalizoea. Je, msichana kama huyo aige tabia hiyo?
Ama asichote.
Manake asema yeye ni jambo ambalo hajalizoea.
Aya. Haliwezi, nakwambia. Ni jambo kweli haliwezi la kuchota maji kwenye kisima. Lakini ukisema unapenda mwanangu, wale watu wa kwa bwana ndio watu wako, sio mwenyewe umeamua kwenda. Sasa kama hutamchotea huyo bwana maji kwenye kisima ataoga na nini? Mpaka uwaulize watu wa kule kamba yashikwa vipi, wafunga vipi mtungi, uichumbukize ndani, ubebe maji utoe. Kwa hivyo kama ulikuwa kwenu hulimi kwa mfano, na kuna shamba pale kwa mme wako, na mume amekwambia tuende shambani, lazima utaingia shambani ulime. Kwa hivyo usione kwamba kama kwenu ulikuwa umeketi. Sasa nataka nikuulize hivi, kwenu kwa sababu ulikuwa hujachota, sasa kwa sababu maji hakuna, mother in law yuko pale ndo atainama kutolewe mtoto wa kike maji unketi, kwa sababu haukuzoea kwenu. Ni lazima uvisome vitu vya kwa mume, uvielewe, uvifanye kama mke uliolewa.
Haya, Bi Msafwari, nimeolewa zaidi ya miaka 20 lakini bwanangu amebaki na tabia za ujana. Mkitembea naye akiona msichana anamgusa. Je?
Sasa hapo hayo ndio tunayazungumzia kwamba watu wote wabadilike, kuanzia mke hata mume. Lazima tabia, marafiki uliokuwa nao, majirani uliokuwa ukicheka nao kama bado wewe ni kijana, lazima upunguze. Usipopunguza mke hata kaa na mke, usipopunguza mume hata furahia. Kwa hivyo lazima watu wabadilike wote wawili.
Mwingine anasema ni kweli kabisa, mimi bwanangu ndio amenifundisha pombe kitambo, niache, tulikosana sana. Bi Msafwari, ni tabia gani mtu ambazo anapaswa kuziacha kabisa? Labda ukiorodhesha kidogo.
Kama kwa mfano kusema kuacha kabisa ni tabia gani? Nasema kama hizi tabia za mwanamke, kwa mfano ulikuwa ukipelekwa nje ukichelewa, mwanamke anapoolewa hastahili kufanya nini? Kuchelewa nje. Hilo kabisa si jambo zuri. Yaani ni mke na mume, nyote mwafanya kazi, nyote mmetoka kwa mfano, alafu we mke wajapiga hodi wapi? Nyumbani.
Lakini mara moja moja si.
Haiwezi. Kama wewe unajua kwamba umeolewa, hakuna cha mara moja ama mara nusu. Kama ni kutoka, mwatoka pamoja kwa mfano, lakini si utoke ati ni kidogo alafu urudi usiku. Si vyema mwanamke kumpigia mwanamme hodi ndani ya nyumba, umetoka katika starehe zote za ulevi ama za vyama. Elewa kwamba huyu ni mume, ni baba watoto wangu, ni baba mtoto wangu to be, na uweke ile heshima ya kujua kwamba umetangulia kuelewa kwamba utaingia jikoni umtengezee bwana chakula. Kwa kisomo mtaona kama nazungumza mambo yaliyopitwa na wakati, lakini ukweli wa mambo na heshima za mwanamke wa Kikenya ni mpaka wewe mwanamke uwe kwamba ndio utakaye kwenda kumfungulia mume wako mlango.
Naam. Kwa hivyo bwana anaweza ingia usiku akabisha hodi.
Bwana anaweza kuja usiku na akakwambia pale ametoka, kama ako na heshima atakwambia, oh, mke wangu samahani, nimetoka, kama ni kwenye mkutano, kama atakwambia lolote kile ambacho ataka. Wacha kwanza nataka nikwambie kwamba mabwana wa Afrika ama wa Kikenya ukipata akikwambia mke wangu nisamehe, mwambie Mungu asante.
Ni ngumu.
Ni ngumu. Huwa hawaombi msamaha.
Na ukisikia mume amekwambia nisamehe mke wangu, wewe sema asante Mungu ulinipatia mume. Si rahisi mwanamume wa Kikenya kukwambia asante, ni wewe amekosa, ukasirike, ufurahi, uone sasa nikizidi kukasirika nitampatia shetani nafasi. Maana si rahisi wao kuomba msamaha. Yaani ni katika kule kuzaliwa roho ngumu. Anajua kweli amefanya makosa, amejua kweli jana alichelewa, leo lakini kukwambia mke wangu nisamehe, si rahisi. Sasa ni wewe uvunjike, uelewe kwamba sasa huyu ni tabia yake. Maanake utakapokwenda kuolewa mpaka umjue mtu na tabia yake na uelewe, na kuna na shetani wa kukuharibia nyumba. Ukimkaribisha itavunjika, usipokaribisha shetani utaelewa mambo yako atakwenda sawa.
Bi Msafwari, mwisho kabisa kwa wale wanandoa.
Mwisho kabisa kwa wale wanandoa, watu waaminiane, na mtakapokuwa mmeoana, tabia mlizokuwa nazo pale za ujanani mziache, muingie tabia za utu uzima, ili mkaweze kuketi na nyumba yenu iwe ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Naam.
Muanze ndoa katika misingi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ile tabia ya kwamba ulinipata hivyo niache hivyo hivyo.
Hakuna, ni lazima ubadilike na ubadilike tena ubadilike sana, na si mke peke yake, ni hawa watu wote wawili wabadilike ili ndoa ikaweze kudumu.
Pia. Hai, sasa shukrani. Haya mtazamaji, tumefika kikomo mwa mahojiano haya, lakini naarifiwa kwamba hapo mwendo wa saa 3 mtazamaji, tunaye msanii wa nguvu, msanii anayejulikana kama Jagwa.
Ni kweli kabisa.
Bi Msafwari, unamjua Jagwa?
Hata simjui, lakini namjua. Na leo nitamwangalia.
Ehe, atakuwa ndani ya studio hapo saa 3 akiwa na Lilian Muli. Nasema shukran sana kwa muda wako, tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Kwa heri. Upate.